Nitamjua, nitamjua Bwana kwa za misumari. Nitamjua, nitamjua nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua Mwokozi nifikapo mbinguni. Kuja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Karibu, tukusaidie na nini?
Nashukuru. Kule kuna mdogo wangu ambaye alikumbwa na matatizo. Sijui kama utanisaidiaje, simuelewi, sijui kama yuko na wazimu, siwezi jua. Sasa ndio nimekuja kwako uniombee.
Ndugu yako yupi huyo?
Anaitwa Mishoo.
Sasa naweza nikakusaidia kwa maombi, lakini acha nijitayarishe alafu tutoke. Atapona hata kama nini, hakuna lisilowezekana, atapona.
Yaani mimi amenishangaza. Mimi amenishangaza. Huyu hapa, huyu.
Ah, atapona tu, atapona tu.
Amen.
Ah, namuona hali yake.
Yaani amenishangaza kabisa. Toka juzi basi.
Ah, atapona. Huyu ni shetani tu ambaye huwa watu wa... lakini naamini atapona. Adhuru.
Uko sawa tu lakini piga ni vile tu. Sasa ukimwombea ndo anaweza funguka. Lakini sijamuona akipiga.
Atapona tu. Hapa kifika hapa ni moto tu. Moto tu. Mimi nikipiga moto tu. Unaona anatokea. Tutaangalia kitabu kimoja hapa. Tunamuona yule Lazaro alikufa. Alikufa kwa siku ngapi? Siku tatu. Sasa mtu fikiria mtu akufe kwa siku tatu. Sana ameona? Sasa Lazaro yule alikufa kwa siku tatu, tena Yesu akamfufua. Sembuse kijana kama huyu atapona tu.
Kwa hivyo ina maana atapona.
Atapona. Na tuamini.
Najua ananishtua kwa sababu inaniuma sana.
Atapona, tuombe. Kijana piga magoti nikuombee. Piga magoti. Nitaomba hivi, nitaomba hivi. Ufunge macho. Asante. Asante Yesu. Asante mwana wa Mungu.
Asante. Tunakushukuru e Mwenyezi Mungu. Tunakushukuru kwa maana unaweza. Tunakushukuru umetuinua. Kamlinde. Baba kamlinde. Kamlinde.
Kaka, achana naye. Kaka, achana naye huyo.